Kikitoka katika muungano wa vyama viwili, lengo lake ni kumtetea na kumpigania mnyonge, mfanyakazi, mkulima, mfanyabiashara apate haki yake. Na kwa sababu hiyo, nikiwa msemaji wa Chama cha Mapinduzi, na sio tu chama, chama tawala, na sio tu chama tawala, chama kikongwe bara la Afrika, na sio tu chama kikongwe bara la Afrika, chama cha pili kwa ukubwa duniani, sauti ya wanyonge itasikika. Mheshimiwa mgeni rasmi, Dr. Samia ana ara zake nne. Moja yake anaongelea reconciliation. Na tangu niteuliwe, pana nafasi ya kupita pita kwenye mitandao, soma maoni ya baadhi ya watu. Wengi wanahamaki na wengi wanabashasha, lakini wanahamaki wengi wao wanawaza tu Makonda ataenda kulipa kisasi, wanawaza Makonda ataenda kufanya nini. Nimeona na wengine wanaanza kuwataja watu wengine kwamba utaona sasa usiyemtaka kaja. Wengine wanasema haya, tumejifunza nini katika jambo la Makonda? Wengine wanasema haya, mbona siku hizi hatumuoni, kwa hiyo alikuwa amejificha wapi? Naomba niseme haya mbele ya hadhara hii, mbele yako mgeni rasmi na mbele ya Watanzania wapenzi wa Chama cha Mapinduzi na wakereketwa, na mbele ya Mwenyezi Mungu, mimi sina kisasi kwa mtu yoyote, na asiwepo mtu yoyote yule akafikiri lengo langu ni kumkandamiza. Asiwepo mtu yoyote akafikiri wakati huu nitajitutumua kuonyesha mabavu dhidi ya wale waliofikiri wamenitenda mabaya. La hasha. Wale wote ambao mnahisi ya kwamba kuna jambo halikuwa sawa, mimi naelewa Mungu aliwatumia kunisaidia kumjua Mungu zaidi. Naamini Mungu alinitumia kunifanya niwe mnyenyekevu zaidi. Naamini Mungu aliwatumia ili kuniandaa kwa kazi kubwa zaidi. Msiwe na hofu kwangu, nyinyi wote ni watumishi wa Mungu. Kwa wale wataalamu wa maandiko watakumbuka kazi aliyofanya Farao katika safari ya wana wa Israeli. Watu wanaosoma haraka haraka Biblia wanaweza kufikiri Farao alikuwa ni mtumishi wa shetani, lakini Farao alikuwepo kuchochea kusudi la Mungu dhidi ya wana wa Israeli. Ninaamini nyinyi mlikuwepo kunisaidia nifikie mahala patakatifu pa patakatifu kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu. Naomba ushirikiano wenu, ninaomba umoja wenu. Na wala Dr. Samia hajaniteua kuja kuhangaika na mambo ya Makonda. Ameniteua kuhangaika na itikadi, uenezi wa Chama cha Mapinduzi. Na wala Dr. Samia na kamati kuu haikukaa kwenye kikao kumtafuta mtu wa kwenda kulipa kisasi. Dr. Samia na kamati kuu walikaa kutafuta mtu atakayeongeza nguvu katika kujenga imani ya Watanzania kwa Chama cha Mapinduzi. Na wala neki haikulizia ili mimi nije nipambane na mambo yangu binafsi. Hapana. Mambo yangu binafsi yanaishia getini kwangu. Nikitoka nje, itikadi, uenezi na mafunzo ya Chama cha Mapinduzi. Na kwa sababu yeye ndio mtaalamu wa falsafa ya reconciliation, ninaamini tumeshasameheana, ninaamini tumeshaungana. Kazi iliyoko mbele yetu ni kukipa uhai na kukijenga chama chetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninajua Watanzania wanafuatilia kupitia vyombo vya habari na wengi Wana shauku ya kujua leo Makonda anasema nini, na wengine wameenda mbali zaidi wakasema tuone dira yake. Wengine wakataka kuona maono, malengo na shabaha ya Makonda ni nini. Naomba niwadokeze, hakuna maono ya Makonda, kuna maono na malengo ya Chama cha Mapinduzi. Tunayo ilani yenye zaidi ya kurasa 300 ambayo jukumu letu sisi ni kuitekeleza na kuieleza na kuwapa wananchi waamini ya kwamba chama hiki kinafanya kazi kwa malengo na makusudi ya kuwakomboa na kuwaletea maendeleo. Kwa kama kuna mtu aliwaza Makonda atakuja na mambo gani, sina ya kwangu, ninayo ya Chama cha Mapinduzi. Na hayo ya Chama cha Mapinduzi yanaongozwa na Dr. Samia ambaye yeye ndio mwenyekiti wetu na mtendaji mkuu ni Comrade Chongolo. Kwangu mimi ni kupokea na kuja kuyasema kwenu. Kwangu mimi ni kupokea na kuyatekeleza. Mimi kama na mawazo nitayatoa kwenye sekretarieti, na mwenyekiti wetu wa sekretarieti ni Chongolo. Na bahati nzuri nimepata bahati kufanya kazi na mtu ninayemfahamu, mtu ambaye nimefanya naye kazi nikiwa mkuu wa mkoa, yeye mkuu wa wilaya. Yeye anajua spidi yangu na anajua uwezo wangu, na mimi najua upendo wake na anajua uimara wake. Kwa combination hii nina uhakika CCM itatoboa. Mheshimiwa mgeni rasmi, nina mambo mawili tu ya kuchomekea, mawili tu kama ikikupendeza. Dar es Salaam oye! Dr. Samia oye! Kama ikikupendeza, mawili tu. La kwanza, Chama cha Mapinduzi ni sikio la serikali na sauti ya wananchi. Kazi yetu ni kusikiliza kwa niaba ya serikali na kusema kwa niaba ya wananchi. Wananchi wanapokuwa na matatizo, CCM inalo jukumu la kusikiliza na kuyabeba, kuyasema kwa serikali. Wananchi wakiwa na manunguniko, wakiwa na huzuni, ni jukumu la Chama cha Mapinduzi kubeba huzuni yao, kubeba matatizo yao na kuiambia serikali iyafanyie kazi. Naomba kutuma salamu kwa mawaziri wote. Naomba kutuma salamu. Naomba tutulie kidogo kwa ajili ya ibada. Dar es Salaam oye! Mungu oye! Kazi ya Chama cha Mapinduzi ni kusikiliza kwa kuwa sikio la serikali na kusema kwa kuwa sauti ya wananchi. Naomba nitumie fursa hii kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kutuma salamu kwa mawaziri wote Kwa wakuu wa mikoa akiwakilisha huyu hapa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa watendaji wote, ya kwamba pale patakapobainika hamjafanya kazi yenu kikamilifu, chama hakitasita kuchukua hatua. Bahati nzuri tunafahamiana. Sitakuwa tayari kuwa msemaji wa chama ambacho kimepewa dhamana na wananchi na wanaomsaidia mheshimiwa mwenyekiti wanashindwa kutekeleza, nisimame hadharani kusema uongo. Hapana. Kila kiongozi wa serikali atabeba msalaba wake mwenyewe. Sijahifadhiwa miaka 3 na miezi 3 kusema uongo. Sijateuliwa na Chama cha Mapinduzi kusema uongo. Na katika kiapo chetu kiko wazi: fitina, uongo, uzushi si sehemu ya CCM. La pili, haki huinua taifa. Chama kimepewa dhamana na wananchi na chama kikaamini kwa kuunda serikali. Ni hakika kiongozi yoyote atakayebainika na chama kikajiridhisha na mambo, Mheshimiwa Gavu, najua tumesimamisha hapa kwa kuheshimu ibada. Inajulikana kabisa, huwezi kumwona muumini anaingia msikitini na viatu ukamwacha tu kusubiri imamu.